Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. We, hebu nataka mteke luku mtizame huu mwili wa ujamaa venye uko eh? Nataka tumtizame kwa makini kwa sababu we huyu aliona Jehanam na macho yake hivi. Unasemanga Jehanam mpaka mbinguni eh. Huko mbinguni kuna moto wa milele, huko mbinguni kuna moto mkali. Hapa duniani unaweza ukaungua eh? Unaweza ukapigwa tukio la moto Ukajiona jehanamu iko hapa hapa tu, iko hapa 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 tu kwa chumba chako. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu nisaidie nisicheke guys. Natamani sana kutoa hero ya kupenda kucheka, lakini saa zingine naona ugumu. Sijajua kama ni mazoea ya kupenda kucheka mani, but kwa kweli nataka mtizame huyu jamaa na halafu mujifundishe kitu, halafu mujifundishe kitu, halafu mujifundishe kitu. Mpo? Nataka mtizame tu vizuri kwa makini, halafu nataka mjifundishe kajambo hapo katikati. Guys, niliwaambia jana ama ni lini? Ni hii story ili happen juzi. Yeah. Kuna yule mwanadada mwenye bwanake alikaa Qatar miaka 3 mizima. So unajua tu hii tabia ya kwamba naoa na nasafiri ili niache mtu huku nyuma mwenye ataniendelezea maendeleo yangu. Wewe wewe we we instead uende ukafungwe maisha. Niliwaambia badala ya kwamba ukafungwe maisha ukirudi Kenya ukafungwe maisha kwa sababu ya tukio utakalolifanya, afadhali kufanya maamuzi before safiri. Mpo? Kwa sababu unaona mwanamke, si kila mwanamke unaweza ukamwacha Kenya akazuia nyapu yake bila kutoa mujulusi mpaka urudi, kwa sababu tunakula vitu vya moto. Na hata wewe mwanamke naye usifikirie basi utaacha bwanako akuwe Holy Ghost, Hata ingisha huo mjulisi wake kwenye kinembe cha mtu mpaka urudi. Ni watu wenye wako na hofu sana na Mungu ndo wanaweza wakafanya hivyo. Wapo wenye wanasema tunaweza, tunaweza, mimi naweza kaa miaka 3 kamvumilia bwanangu. Sijasema wapo, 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 lakini sasa ile kukula kiapo sasa ndo mimi Matilda ni kiapo na kikula kwa sababu ya mtu kama huyo. Over my dead body siwezi kabisa kukula kiapo, kwa sababu huu ni mwili wenye unahitaji. Wewe tu uko hapa Gulf, Umefungiwa kwa nyumba ya Mwarabu unafanya kazi, lakini kabla period zikuje huwa unasikiaje? Tuambiane tu kweli, kabla hizi period zitoke unasikiaje? Huwa unasikia kukunwa design nyingine yenye hata ukipata huyo mwanaume kama hajatafuna mkombero hakufikishi vizuri, na ndo unasikia kupigwa maji. Alafu ukiangalia Mwarabu ako na bibi yake, mlango umefungwa, hakuna vile unaweza toka. Sasa uniambie wewe hauna freedom na unasikia hivyo, yule mwenye ako na freedom akisikia hivyo unataka enda akafanye nini? Turudi tu kwa binadamu wa kawaida, hata kama ndipo atakuvumilia, lakini sio wote. Wengi watafanya yao, wengi watafanya yao guys. Ukiacha bibi Kenya, kudinywa atadinywa tu. Ukiacha bwana Kenya, kudinya atadinya tu. Wewe ni ukubali matukio, wewe tu ni ukubali matokeo. Hii ujinga ya kwamba mtu unatoka huku unaenda una react.
Mimi najua sisi timu strong ni watu wenye tumekomaa kiakili, kwa sababu hizi shida tunazozipitia hapa huku nakwambia tuko kwenye mafunzo ya kijeshi. Hata tukienda kule Kenya huwa tumekamilika, tumequalify. Si kwenda kwanza kupigana na watu wenye akili zao haziko sawa. Kama uliacha mwanamke na umeenda umempata amepigwa maji na unaona mimi siwezi endelea naye, mwambie nenda, nenda mama, nenda, nitapata mwingine. Nilikuja nikawaeleza kitu kimoja kwamba kuna yule mwanadada, hiyo video yake utaipata ule mtaa wa pili, eh? Ule mtaa wa pili. Ama kama uko na roho ngumu unaweza ukaitizama na ukaizuie, kama unaweza ukaitizama. Juu mimi jana nilitizama, usingizi kwangu leo umekuwa ndoto. Yaani nimebingirika hivi, nikifunga tu macho hivi naona kile kinembe vile kinavokatwa. Guys, huyo mwanadada alipitishwa tu kisu kwenye shingo, ha? Sasa yani alikatwa hivi halafu ndo kichwa kinaelekea. Yani kichwa kikaachwa kianguke pole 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 mpaka kikaanguka kwenye ardhi. Kumbe huu mfupa wa hapa nyuma ndo wenye umezuia shingo. Kumbe hii shingo haina kitu hapa. Huu mfupa ulioko hapa wenye umeshikilia spinal cord ndo sasa huu ndo mfupa wenye, lakini mtu akikukata kuanzia huku huku kwingine anapita tu rahisi tu. Huyo mwanadada alipitishwa kisu. Wewe kama utaweza kuitizama namba yangu ya simu, na guys, na nitaweka namba yangu ya simu hapo, na nitaweka hiyo namba yangu ya simu. Kuna watu wengi wenye wamekuwa wakiteseka kwa comment section zenu, kwa comment zenu unaziona, Matilda nisaidie na namba yako, Matilda nisaidie na namba yako, Matilda nimekutafuta TikTok nimekukosa, Matilda please. Nitaweka namba yangu hapo kwa bio, but sheria na masharti guys zitumike. Siweki namba kwa ajili mtu kuja kunitongoza. Hiyo kitu ndo inaniumiza, hiyo ndo ilionifanya nikatoa namba yangu. Chukua namba juu uko na shida, chukua namba juu unahitaji advice, chukua namba juu unanihitaji tushirikiane kitu, chukua namba juu nataka tutoane hapa tupelekane mahali pengine kimawazo, unanielewa? Lakini kuchukua namba unanipigia usiku wa manane eti babe, are you okay? Utakula buloko. Acha tu niseme kabisa, ukichukua namba yangu chukua tu, jua tu unachukua hiyo namba kwa adabu. Matilda alisema hiki na hiki na hiki na hiki. Na kama unahitaji hiyo video hivyo hivyo utachukua hiyo namba yangu hapo nini box. Ukinini box niambie tu Matilda nimekuja kwa sababu ya video. Nitakutumia hiyo video immediately ukatizame kama uko na roho. Maana mimi kile nilichokiona, wanadamu hawana wema, hawana wema na hawana wema, hawana wema. Yaani huo upanga ulipitishwa tu mara moja hivi. Halafu unaona kinembe, acha nifanye hivi ndo muone. Munaona kinembe ilianza kukatwa side ya huku ikienda hivi. Yaani walianza kukata hii side hii. Ilianza kukatwa side hii we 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 mpaka ikatolewa. Kumbe hapa juu ni nyama tu, lakini ikitolewa yote inakuanga kama vile kipande cha papa vile. Papa ni wangapi wanajua papa? Mimi sijui papa kwa Kizungu, mtanielezea tu nyi wasomi guys. Papa inakaa tu kama vile kipande ya papa guys. Guys, ukijua we hauwezi ukazuia tempa zako, usioe. Safiri kwanza ndo uende ukaoe. Upo.